Kama juzi ile ningekuwa habari yangu mbaya, ingekuwa hali yangu mbaya sana, lakini kwa maombi yaliyofanyika kwenye ndoto kule, kwa kweli namshukuru sana Mungu sana sana, nakushukuru sana Baba na mchungaji, nakushukuru sana.
Amen, amen, amen. Tunamtukuza Mungu. Amen.
Sifa na utukufu apewe Bwana.
Amen. Tunamtukuza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni faida. Siku ya Jumatano nilikuja hapa ibadani. Kuja ibadani, mama mchungaji akatufundisha somo la imani. Kafundisha na kuwa na yani mambo mengi aifundisha mtu unapokuwa na hasira, unapofanya nini sio vizuri. Kwa hiyo mimi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kwa kweli sikuja kanisani. Kuna jirani yangu akanipigia simu, vipi ibadani unaenda? Nikamwambia mimi siendi, ila kuna sehemu naenda. Mimi sikuja ibadani. Nikaa nimeenda Kabwe. Usiku nimelala, ilikuwa mida ile kama sio saa 7 saa 8. Nilipolala nikakuta yani nyoka ameingia mwilini mwangu. Nyoka kabisa, yani naota lakini ni live. Yuko mwilini mwangu kaingia kwa ndani. Napata shida, nalalamika vibaya mno. Katika kulalamika kama yani ghafla nikakuta watu wametokea, watu wengi akiwa pamoja na mchungaji wanaomba. Yaani wanaomba, wanaomba ni vibaya mno. Nasema mimi leo ndio nakufa, mimi leo ndio mwisho wangu. Nyoka kabisa, yani atoke hata kutoka, ni mkubwa hatari. Namuona hivi, yani yuko kwenye ndoto lakini namuona ni kama live kabisa, namuona hivi. Watu wanaomba, wanaomba, mchungaji anaomba, anaomba, yule nyoka atoki. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Baadaye akatokea mtu kanipa ushauri. Hivi unapata shida wewe utakufa. Njoo nikwambie kuna mtaalamu yupo. Niko kwenye ndoto hapa, kuna mtaalamu yupo inabidi uende. Sasa mimi najua Yesu peke yake ndio anayetosha. Huyo mtaalamu Yesu peke yake. Hapo watu wanaomba, sielewi ni wakina nani waliokuwa wanaomba, yaani simfahamu hata ni baba peke yake. Lakini wengine wapo wengi ila siwafahamu. Wakaomba, wakaomba, baadaye ikatoka kamba. Huu mfuko hii ya Azam ya unga hii, kamba urefu wa hivi. Yaani nyoka jinsi gani alivyokuwa ni mkubwa. Yaani naonyeshwa kabisa ulimwengu wa roho, naonyeshwa kamba hivi na mfuko ule wa unga naonyeshwa na kamba yake. Unaona? Basi niliposema pale pale nikajikuta mimi niko afadhali. Nikakurupuka nikatoka nje. Nikakumbuka mama mchungaji Jumatano mbona alifundisha somo? Kasema ukiona umeota ndoto mbaya jaribu kuomba. Mimi muda huo huo nikaingia kuomba, nikakaa sebuleni. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Sasa mume wangu anasema huyu mtu hii sauti anayoomba mtu ni wa wapi? Ananiangalia pale kadhani mimi sipo. Baadaye anasikiza hii sauti sasa, kumbe ni mwenyewe yuko kuomba. Mimi naomba, naomba hapo nikaa namshukuru Mungu kusema Mungu asante kwa kitendo kilichotokea. Nikarudi niko hali ikawa imesha kabisa, yule nyoka ameshatoka. Nikarudi kulala. Nimelala ndoto Mungu akanionyesha kuna mtu nela. Mimi nikasema kitenge hiki nimekiokota ila simpi. Amekidondosha wapi hichi kitenge? Simpi. Baadaye naendelea akatokezea yeye hapa hapo akawa hajaniona. Akaniambia, wewe hichi kitenge changu nipe. Nikamwambia chukua hichi kitenge chako. Kwa kweli Mungu yani alinionyesha kwamba adui yako alikuwa ni fulani na mpaka namfahamu, sio kwamba simfahamu. Yaani Mungu nilipoota ndoto mara ya kwanza akaja akanifunulia tena kwamba adui yako ni fulani. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
Amen.
Yaani namshukuru Mungu sana. Ile hali ilikuwa si wa kawaida. Na yule nyoka wapendwa